Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania Jenerali Jacob Mkunda amewataka wahitimu wapya wa jeshi hilo kutojihusisha na siasa wakati wote watakapokuwa wakilitumikia jeshi hilo. Ameyasema hayo katika kikosi cha 833 KJ Oljoro wilayani Arumeru mkoani Arusha wakati akifunga mafunzo ya kuruta 41/2022 yaliyowashirikisha askari 2457, ambapo kati yao 80 hawakuweza kumaliza mafunzo hayo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utovu wa nidhamu pamoja na vifo. Pamoja na hayo, amekemea tabia ya wanajeshi kupigana wenyewe kwa wenyewe na kusema jambo hilo likibainika watafukuzwa kazi.
Msipopendana itapelekea hata kupigana. Sasa nataka niwakumbushe kwamba jeshini huwa hatupigani. Nyinyi mlishaona wanajeshi wanapigana? Mwanajeshi anapigana na adui. Mwanajeshi hapigani kwa mwanajeshi mwenzake. Mwanajeshi anapigana nani? Adui. Na ndio maana tumeweka sheria kali sana. Ukipigana na mwanajeshi mwenzio, adhabu yake tunakuachisha jeshi. Mmeambiwa hilo? Kwa sababu hatuwezi kuvumilia mtu ambaye anashindwa control hasira zake na tukampa silaha alafu bado akawa na uwezo wa kupigana na mwenzake. Kwa mkipigana Juma na Hasani mnaondoka wote, tunawachisha jeshi wote. Sawa sawa? Lakini lingine nimeona niwakumbushe, na wataka muachane kujihusisha na masuala ya siasa. Huko mnakokwenda mtakutana na vikundi mbalimbali ambavyo wenyewe vinafanya siasa. Au lao mnaweza mkakuta siasa zinafanyika kwenye simu zenu. Kuna mitandao ya kijamii, watu wanafanya siasa. Usijihusishe na siasa. Na hili lipo kisheria. Miaka ya nyuma kabla mwaka 1992 jeshi lilikuwa na siasa. Kulikuwa na watu jeshini wanaitwa PEO, Political Education Officer. Lakini baada ya mwaka 1992 tulipoingiza vyama vingi, wazee wetu wa zamani wenye busara wakaona ni busara kulitoa jeshi kwenye siasa. Sasa msiwe tempted kujiingiza kwenye siasa. Na mjue siasa ni sawa na urahibu. Ukipenda siasa inakuwa ngumu sana kuiacha. Kwa hiyo nawaasa, acheni kabisa kujihusisha na masuala ya siasa. Tumieni mitandao hiyo ya kijamii, simu zenu mzitumie vizuri kwa maana ya kufanya mambo yenye manufaa. Nyinyi sijajua, lakini wapo baadhi yenu, baadhi ya wenzenu waliotangulia wametumia mitandao ya kijamii vibaya, wanatukana viongozi, wanajishughulisha na siasa kama nilivyosema, na mambo mengine yasiyofaa. Hiyo ni marufuku. Tukikubaini unatumia mitandao yako vibaya, pia tutakuchukulia hatua kali. Sawa sawa.
Kundi la 41 mkwaju 22 imeendeshwa kwa kufuata silabi ya mafunzo ya awali ya kijeshi. Kozi hii ilifunguliwa rasmi tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2022 ikiwa na kuruti idadi 2537. Kati yao wanaume idadi 1904 na wanawake idadi 633. Hadi kufikia leo hii kuruti waliohitimu mafunzo ni 2457. Kati yao wanaume idadi 1851 na wanawake idadi 606. Aidha, kuruti idadi 80 wameshindwa kumaliza mafunzo, kuachishwa mafunzo kwa sababu mbalimbali ikiwemo utoro, ugonjwa, kutofikia viwango vya mafunzo ya kijeshi, kukosa sifa ya kuandikishwa, maombi binafsi na kifo. Shule imeweka msisitizo mkubwa kuimarisha mafunzo ya awali ya kijeshi kwa kukazia mafunzo hasa kwenye mazoezi ya vitendo. Lengo ni kuhakikisha askari wanakuwa jasiri, wenye kujiamini na timamu kimwili na kiakili, tayari kupambana na matishio yote ya kiusalama na kuweza kutekeleza majukumu ya kila siku kwa weledi mkubwa. Afande mgeni rasmi, maonesho uliyoshuhudia leo hii ni baadhi ya mafunzo waliopata askari wapya, kwani mengine yangeonyeshwa yangeleta tishio kubwa kwa wazazi. Kwa kipindi chote cha mafunzo, askari hawa pia wamelelewa katika maadili na nidhamu za kijeshi ili kukuza umahiri wao wa kijeshi katika tabia, nidhamu na mwenendo mzuri. Nitumie nafasi hii kukuhakikishia kuwa wamefuzu katika viwango vinavyoelekezwa na wako tayari kupangiwa majukumu wakiwa askari katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.